Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema katika Biblia. Somo letu la leo ni Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Ninakukaribisha tunaposoma. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 waliangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Akawaambia, sivyo. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mpendwa mtazamaji, somo letu la leo linahusu wito wa kutubu. Sehemu hii imesisitiza sana umuhimu wa toba. Yesu amezungumzia majanga mawili au matukio mawili, sio ya kutungwa, matukio halisi. Kuna tukio la hawa wa Galilaya waliouawa na Pilato, lakini kuna tukio lingine la watu 18 walioangukiwa na mnara pale Siloamu. Mpendwa mtazamaji, matukio yalitokea wakati Yesu akiwepo, na hata leo pia kuna matukio mengi ambayo yanatukia, na mara nyingi mwanadamu amekuwa mwepesi kutoa hukumu juu ya matukio yanapotokea na kusema inawezekana wale wamefanya dhambi kubwa. Na hata kama mtu akipatwa na jambo fulani, ni rahisi watu kukimbilia na kusema bila shaka ametenda dhambi, au wazazi wake, ndugu zake. Hiyo ndiyo mwelekeo wa mwanadamu ulivyo. Lakini Yesu anakataa wazo kwamba hawa walistahili kupata majanga haya kwa sababu ya dhambi zao. Badala yake anatoa wito kwa kila mtu kuchunguza maisha yake na kutubu. Ujumbe wa wazi ambao Yesu anauweka ni toba, ni kwa watu wote. Anatupa fundisho hapa kwamba badala ya kuhukumu wengine kwa maafa au matukio mabaya, tunapaswa kujitafakari na kuhakikisha tumeungama dhambi zetu. Kwa sababu matukio yapo, tunamwomba Mungu tusipite katika matukio mabaya. Lakini Yesu mkazo wake anaoweka ni kuwa tayari wakati wote, kwa sababu kwamba ni kwa tukio au kama si kwa tukio, siku moja utatoka katika mwili, siku moja utaface, utakutana na hukumu yako. Kwa kilichotakiwa au Yesu anachokitaka ni kwamba tuishi maisha ya toba, maisha ya kujitakasa, maisha ya kuwa tayari kama watu ambao wanaondoka wakati wowote. Pendwa mtazamaji, Yesu ametupa fundisho kubwa. Mwito wake ni tutubu. Napenda pendwa mtazamaji wangu, tukiwa tumetafakari maneno haya, twende mbele za Mungu kwa sala kumwomba Bwana kwamba aweze kutusaidia ili mioyo yetu ikawe ni mioyo yenye toba mbele zake daima. Na kama mpendwa mtazamaji, hujayatoa maisha yako kwa Bwana Yesu, kama hujampa Yesu maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wako binafsi, hii ni nafasi njema ambayo Yesu anakualika. Mpe Yesu maisha yako leo. Jina lako liandikwa katika kitabu cha uzima, upate kuwa tayari kwa sababu Bwana yu karibu wakati wowote, na hata tunapokuwa duniani, yote tunayoyafanya tuweze kujiandaa. Basi na kuongoza katika sala hii, mpendwa mtazamaji, omba pamoja nami, na kama hujakabidhi maisha yako, fanya hivyo. Bwana Yesu, ninakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, kwamba ninahitaji wokovu wako. Nisamehe dhambi zangu Bwana, na unitakase kwa damu yako ile ambayo uliitoa pale msalabani. Maana ulienda msalabani kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, nami najitoa kwako leo. Nitakase, nisafishe, liandike jina langu katika kitabu chako cha uzima, unifanye kuwa mtoto wako sasa na hata milele. Asante kwa kunikubali, asante kwa kunipokea. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen.